Waandishi wa habari, wana station, ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu sana. Watu wa station tumepata bahati ya kipekee. Kwa mara ya kwanza tunaandika historia watu wa station kuona msemaji wa klabu kubwa, msemaji wa kafu anakuja kutembelea wana station. Lakini kikubwa kama jinsi ambavyo ndugu yangu Masatu alivyokiongea, dhamira na nia yake kubwa kuja kutukumbusha kuelekea mchezo wetu wa tarehe 29. Tunakwenda kucheza mechi ya kihistoria, tunakwenda kucheza mechi ngumu, mechi ambayo haihitaji maneno mengi, mechi ambayo inahitaji vitendo vingi, mechi ambayo hatuhitaji sana historia kama nilivyosema, inahitaji vitendo vingi. Kikubwa ni waombe sana wana Simba, ni muda mwafaka sana wa kusimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha maombi yetu kuyapelekwa kwa Mwenyezi Mungu kuweza kufanikiwa katika kile ambacho tunachokitaji tarehe 29. Masatu amesema hapa, mimi nataka kupita mule mule alipopita Masatu. Sisi ni mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Ubora wetu ulikuja kwa sababu ni watu ambao mara kwa mara tunapenda kuhudhuria pindi endapo timu yetu inapofanyaje, inapocheza. Moja silaha kwenda kumfunga Al Ahly ni kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Wakati nafuatilia mikutano mingi ya msemaji, juzi kuna neno moja alisema. Alisema mechi ya Jwaneng Galaxy wameingia watu 30,000. Akaleta ombi akasema wale watu 30,000 waliokuja anatakiwa aje na mwenziwe, maana yake wawe wangapi? Wawili. Wakija wawili 30 jumlisha 30 60. Kwa hiyo kwanza ni muahidi msemaji, wana station tumepokea hilo ombi, isipokuwa nasi tunaomba ombi sio wawili, tupe nafasi kila mwana station aje na watu wanne.
Peter.
Bwana, nimekubaliwa ombi. Sisi wana station, yule ambaye aliyekwenda peke yake anaongeza watu wanne, ukijumlisha na kwa wangapi? Watano. Na niwaambie kitu kimoja kidogo sana, wana Simba peke yake wa Dar es Salaam wakiamua kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wale wanaotoka Arusha wale wataishia Korogwe, wale wanaotoka Dodoma wale wataambiwa jamani, hapo Chalinze nyinyi nafanyaje, inatosha, kwa sababu tuko watu zaidi ya milioni 7 mpaka milioni 8 Dar es Salaam. Uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa watu elfu ngapi? 60. Maana yake wana Simba wa Dar es Salaam tukijitoa asilimia 35 peke yetu tuna uwezo wa kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba. Lakini ukiachia kuujaza, sisi sote hapa tumezaliwa, tuna mababa, tuna mabibi, tuna mababu. Mababu zetu kuna muda mwingine tukikaa huku kwenda kuwatembelea, unabeba sukari yako, mkate wako. Kwa hiyo kabla ya mechi tarehe 29 nenda kwa bibi yako, mwambie bibi, tuna jambo letu Simba tarehe 29, tia dua Simba aweze kumtoa nje ya mashindano nani? Al Ahly.
Vinginevyo sukari haipatikani,
Mwambie vinginevyo Simba ikifanya vibaya sukari haipatikani. Atakuuliza kwa nini isipatikane? Mwambie Simba ikifungwa mimi mjini siwezi kwenda kutafuta riziki, utapataje sukari? Tia dua. Bibi ananyanyua mikono, maisha yanafanyaje?
yanaenda
Yanaenda. Ila niendelee tena kuwasisitiza wana Simba, hii mechi si ya mtu,
ya kwetu wote
hii mechi ya kwetu wote. Na watu wa station mnakuaga mashahidi hapa. Bahati mbaya tukiteleza hapa tunaonekana. Tunaonekana. Kila mmoja anatoa sababu zake. Mwenyekiti, mimi leo nimechelewa foleni Mbagala. Kumbe Mbagala siku ya foleni hamna. Sasa ili hali hii isitokee, lazima tuhakikishe tunapambana, lazima tuhakikishe tunapigana, lazima tuhakikishe kwamba tusilale. Unajua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani pia amekutana na Kwaresma, si ndio? Sisi katika imani ya Kiislamu tunaambiwa kipindi hiki maneno ya Mwenyezi Mungu kwa maana msahafu Qurani ndio imefanyaje? Imeshuka. Ni kipindi kizuri ukipeleka maombi Mungu Bwana anapokea kwa muda ule ule.
ule ule
Kwa ukipiga daku yako, ushapiga tarehe zako na mambo yako, kuna muda tumia hata nusu saa. Mwambie Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu na ardhi, wajalie wachezaji wa Simba nguvu, wajalie afya, wajalie kwenda kupambana na tuweze kuwashinda Al Ahly.
tulivu.
Inawezekana. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Na hususan Simba Sports tunapohitaji jambo letu. Leo hapa msemaji kanikumbusha mbali sana jinsi ambavyo tulivyokwenda kumuua Zamalek. Moja ya silaha kwenda kumuua Zamalek ilikuwa wana Simba wote waliamua kujitolea, tunakwenda kumfunga nani? Zamalek. Iliwezekana. Kama iliwezekana Zamalek kumfunga na kumtoa nje ya mashindano kwao, kwa nini sisi kwetu tushindwe kumfunga Al Ahly na kumtoa nje ya mashindano? Msemaji kasema ngoma inataka ishe, na niwaambie inakwisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Dar es Salaam.
Iwe ndio hivyo, isiwe ndio hivyo. Unajua kuna muda mwingine hutakiwi kumbembeleza mtu, unatakiwa kumwambia mtu ukweli ili aweze kufanyaje?
Wewe mlazimishe.
Kujua kitakacho wanusuru wao, labda wasije Tanzania, ndio nusura yao. Yaani Al Ahly ili wanusurike, waandike barua kafu, jamani kafu we, si Tanzania.
Hatuji.
Lakini wakitia mguu kwenye ardhi ya Mama Samia, wakaja kuvuta hewa ya Mama Samia, wakalala kwenye hoteli zetu, wakacheza katika uwanja wetu, mwaka huu basi tilipu hii. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu sana kwa msemaji kuja kuungana nasi. Tunakushukuru sana msemaji, kwa niaba ya mwenyekiti, wana station tumefurahi na tukuahidi yale ambayo yote uliyozungumza sisi tumeyapokea, na kikubwa lazima ni kuahidi tutafanyia kazi.
Tunafanya kazi.
Asanteni sana, lakini pia tuwashukuru waandishi wa habari. Mimi naamini mnafanya kazi kubwa na tusupport sana sisi Simba.
Sio wote.
Sote.
Yanga imefunga, hawajaandika kwenye magazeti yote, hawajaandika hata gazeti moja. Gazeti kipatikana Yanga alifungwa natoa laki.
Jamani.
Lakini sio nyinyi, nyinyi mnafanya kazi vizuri. Mnafanya kazi vizuri. Sio wote. Nyinyi mnafanya kazi vizuri, mmekuja hapa.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kutusapoti, iwe mchana iwe usiku. Kikubwa tuendelee kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Mimi naamini hapa utamu wa maneno turudishe kwa msemaji kidogo.